Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Darasa yetu kama tulivyoanza ilikuwa tukitafsiri suratu Al-Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mpaka darasa ya mwisho tulikwamia aya nambari 15 katika suratu Al-Mulk tabaraka. Leo biidhnillah tunakwenda na kuanzia namba 16 katika sura hii. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, aamintum man fi samaa ay yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fi samaa an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir walaqad kadhaba alladhina min qablihim fakayfa kana nakir awalam yaraw ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidun ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. Hizi ndo aya za leo. Kama wasa utakuwepo tutaongeza aya mbili tatu hapo, lakini leo aya ndo hizo. Allah anasema aamintum man fi samaa. Hivi anauliza Allah, anauliza aamintum man fi samaa, hivi mnajiaminisha kwa makosa mnayoyafanya, kwa madhambi mnayoyafanya, kwa maasi mnayoyafanya, kwa mambo mnayoyafanya mabaya mabaya na machafu machafu mnayoyafanya, hivi mnajiaminisha? Kitu kibaya sana mtu afanye maasi alafu amejiaminisha, hana hofu yoyote, ana amani kabisa. Mtu anafanya madhambi makubwa makubwa, lakini amejiaminisha, hana wasiwasi. Allah anauliza asema, aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule aliyekuwa mbinguni ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, an yakhsifa bikumul ardha, kwamba hatwadidimizeni katika ardhi. Fa idha hiya tamur, tamaki ardhi inatetemeka, mtaka kuingia na kudidimia ndani yake. Am amintum man fi samaa, au hivi mmejiaminisha na yule aliyekuwa mbinguni aliyofuatia, ayursila alaykum hasiba, kwamba hatowaletea kimbunga. Unajua kimbunga, kimbunga kinakuja kikali, alafu tena kina mawe au kina mchanga. Mchanga upo na kimbunga ni kikali. Watu wanafanya maasi alafu wanajiaminisha kwamba Allah hatawaleteni kimbunga kama adhabu kwenu nyinyi. Fasata'lamuna kaifa nadhir. Haya kija haya adhabu hizi zikija, ndo mtajua vipi maonyo yangu. Allah anasema Yesu, mfanya maasi mmejiaminisha, yakija haya au adhabu hizi zikija, ndo mtajua sasa namna gani maonyo yangu, namna gani nawaonya waja wangu. Kwani hamuoni katika nyumati zilizopita waliadhibiwa watu wa Thamud, watu wa Ad? Fa amma Thamudu, ama watu wa Thamud, Allah aliwaadhibu kwa kuwapelekea upepo mkali, tena upepo ambao kwamba hauzuiliki. Allah tena akasema wama hiya min adh-dhalimina bibaid, katika watu wa Lut walifanya machafu, Allah aliwaadhibu. Alafu mwisho akasema nini? Wama hiya min adh-dhalimina bibaid, adhabu kama hizi kwa madhalimu haziko mbali. Sasa watu wafanya maasia alafu wajiaminisha kabisa kwamba Allah hatowaadhibu. Asema hivi, fasata'lamuna kaifa nadhir, adhabu hizi zikija au maonyo haya yakija, ndipo mnajua, ndipo mtajua namna gani maonyo yangu, namna gani nawaonya waja wangu. Adhabu zipo, watu wataadhibiwa, lakini katika sunna ya Allah tunapo mbele, sunna ya Allah ni zipo mbili. Kuna wakati mwingine anaharakisha adhabu kwa waja wake, kuna wakati mwingine anachelewesha adhabu kwa waja wake, lakini muda wote adhabu inaweza kuja. Am amintum man fi samaa an yursila alaykum hasiban fasata'lamuna kayfa nadhir walaqad kadhaba alladhina min qablihim fakayfa kana nakir.
Allah anatupigia mfano, anaambia nyewe si mnajiaminisha mafanya maasi na madhambi na amani kabisa. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, hakika walikadhibisha waliopita kabla yao, nyumati zilizotangulia, watu waliotangulia, lakini walipokadhibisha, fakaifa kana nakir, hivi hamjaona ilikuwaje adhabu yangu kwao? Sasa Allah anataka kutuletea taswira fulani kwamba maasi mnayoyafanya naweza kuadhibu. Kwani si ishaadhibu waliopita huko? Kwa nini nashindwa nini kuadhibu mimi? Fakaifa, yani hapa ilikuwa tuchukue mazingatio na ibra, kama wenzetu waliadhibiwa kwa makosa kadha na kadha na kadha, sisi tuweni makini, tuweza adhibiwa pia. Fakaifa kana nakir, awalam yarau ila at-tayri. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anajitambulisha kwetu tena. Aya ambazo zimepita mwanzo mwanzo kidogo, Allah alikuwa anajitambulisha kwetu kwamba yeye ni nani, tumtambue kupitia utambulisho huo. Inawezekana watu hawamtambui ni nani. Sasa yeye mwenyewe anajitambulisha kwetu sisi. Sasa hapa anarudi tena kujitambulisha. Hivi utambulisho wetu huu wote huu, baadhi hatujamtambua Allah ni nani. Anajitambulisha, anasema awalam yarau ila at-tayr, hivi hawamuoni ndege, fawqahum, juu yao, safatin wa yaqbidhu, amekunjua mbawa zake anazikunja. Ndege akiruka huku juu angani anakunjua mbawa anakunja. Hivi hamuoni hayo yote? Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayemzuia ndege asianguke ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndege tanguni ameanguka, anaruka juu, anakunjua mbawa, anakunja mbawa, anaruka juu angani, naye anamzuia ndege asianguke. Allah anajitambulisha illa arrahman, ni Rahman Allah ndio anayemzuia ndege asianguke. Innahu bikulli shay'in basir, Allah kila kitu anaona. Wa hadha aidan min lutfihi wa rahmatihi bi khalqihi annahu qadirun ala ta'dhibihi. Hapa Allah pamoja na kwamba pia ni mpole, huruma yake kwa waja wake, annahu qadirun ala ta'dhibihim, Allah alikuwa anaweza kuwaadhibu. Sababu tumeona pia kuna watu washaadhibiwa huko, aya zimeeleza wazi. Allah alikuwa anaweza kuwaadhibu waja wake bisababi kufri ba'dhihim bihi, kwa sababu ya kufuri ya baadhi ya wao. Kuna watu ambao wamekufuru, kuna watu wamefika pabaya katika maasi na makosa, wamefika pabaya sana. Allah angeweza kuadhibu tena kwa makosa ya baadhi ya wao. Wa ibadatihim ma'ahu ghayrahu, na kuabudu baadhi yao kumwabudu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani wangapi wanafanya ni washirikina wanaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Angeamua kutuadhibu anaweza, kama alivyoadhibu wengine waliopita huko nyuma. Wa huwa ma'a hadha yahlim, lakini Allah pamoja na haya yote maasi wanayofanya, kufuru wanayofanya, shirki wanayofanya, wanaabudu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado ni mpole kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na haya yote Allah bado anawafanyia upole. Wayasfahu, bado tena anawasamehe, anawafanyia upole pamoja na yote wanayofanya, bado tena Allah anawasamehe pamoja na yote ndio wanayafanya. Wayuajilu wala yuajilu, anawachelewesha wala hawaharakishii adhabu. Kama qala aamintum man fi samaa an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, ay tadhhabu wa taji'u wa tadhtarib. Watu wanajiaminisha na makosa wanayofanya kwamba Allah hatuwazamisha katika ardhi. Kwani wangapi wamezamisha katika ardhi? Kina Qarun, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu al-farihin. Qarun alikuwa katika zama za Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Allah alimpa mali nyingi sana. Funguo za hazina yake zinabebwa na watu 10 bil usba, tena ulil quwwa, watu wenye nguvu, sio watu wamechoka, watu wenye nguvu wanabeba funguo tu basi. Watu wake wanamwambia bwana, usifurahi ukajikunja Kweza ukaona kwamba wewe ndio kila kitu, ukafanya kiburi. Usifanye hayo yote kwa sababu ya mali yako. Mwisho alifanya nini? Kafanya kiburi Qarun, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza katika ardhi na nyumba zake na mali zake, na hakuna ambaye aliweza kumnusuru na kumzuia na asipate adhabu hii Qarun. Qarun alididimia katika ardhi, asema Musa na mwana wake wanididimiza katika ardhi ili wachukue mali zangu. Kaambia tulia kwanza, ardhi mwache, mali zake zote chini, afu yeye amalize. Mcheze Allah. Yaani adhabu ya Allah kwa waja wake ni muda wowote. Sasa watu wasijiaminishe. Allah anasema msijiaminishe. Na si hivyo tu peke yake, bali hata maona watu wafanya maasi msiwaache, washikeni mikono yao, kwa sababu adhabu ya Allah ikija ya ummu saliha wa talih, adhabu ikija na kusanya wote, mwema na hata si mwema. Yani hii ndio sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adhabu ikija na kukusanya wote, alafu siku ya kiyama watawafuliwa kwa nia zao na matendo yao. Lakini ikija adhabu hauna, haichagui. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, iogopeni fitna ambayo haimpati aliyedhulumu peke yake. Tena inawezekana watu waliwaacha tu, waliwaacha. Hadithi ya Mtume inasema itafika pahali zina itakuwa ni kitu cha kawaida kwa watu, na tunayaona haya sababu inatangazwa wazi wazi kabisa, zina tangazwa. Yaani watu wenye chembe ya imani watawakuta watu wanafanya uchafu barabarani, kisha atawaambia pisheni basi tupite. Kama hamjawashika na kuwazuia, adhabu ikija wachukua wote. Hii ni mfano Mtume apiga katika hadithi ya kwamba ni mfano wa watu wamepanda safina, jahazi, safina ambayo ina sehemu ya juu na sehemu ya chini. Wengine watataka watapata kiu ya maji, maji hapo hapa karibu, kwani tunapata tabu? Tuambiwe kule tuchote maji ya nini bwana? Tutoboe hapo, tutoboe hapo, maji yanaingia, tunakunywa, tunaendelea na safari yetu. Wakitoboa safina lote lajaa maji, wanazama. Waliokuwa juu, waliokuwa chini, wote watazama. Kama wale hawajawazuia, wote wanazama. Ndio mfano wa sisi, tusipowazuia watu wanafanya maasi, adhabu ikija hatuponi jamaa, hatuponi. Amintum man fi samaa an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Watu wasijiaminishe kwamba Allah hatawazamisha katika ardhi kwa makosa yao na madhambi yao. Tena tahamaki ardhi utaona inatetemeka, iko tayari kabisa kwa ajili ya kuwazamisha, iko tayari. Am amintum man fi samaa an yursila alaykum hasiba ay rihan fiha hasba'un. Watu wasijiaminishe kwamba Allah hatawapelekea upepo na wenye kimbunga tena ambao una mchanga na mawe. Tawaadahum hahuna biqawlihi, Allah akawakemea kwa kuwaambia hivi, fasata'lamuna kaifa nadhir, mtakuja kujua vipi maonyo yangu kwa waja wangu. Adhabu hii ikija, ndipo mtajua Allah anawaonyaje waja wake, au mimi nawaonyaje waja wangu. Allah anasema namna hiyo. Kaifa yakunu indhari wa aqibatu man takhallafa anhu wa kadhaba bihi, vipi yanakuwa maonyo yangu na adhabu yangu kwa wale ambao wamekhalifu na wakakadhibisha. Thumma qala, kisha Allah akasema, walaqad kadhaba alladhina min qablihim min al-umami as-salifati wal-quruni al-khaliya, hakika walikadhibisha waliopita kabla yao katika nyumati zilizotangulia na karne zilizopita. Fakaifa kana nakir, fakaifa kana inkari alaihim wa aqibati lahum, hawa waliopita huko waliokadhibisha, namna gani ilikuwa adhabu yangu kwa wao. Ndio maana Allah akatuletea visa vyao kwamba walifanya haki, walifanya hivi na hivi na wakaadhibiwa kwa adhabu fulani, ili kwamba sisi tupate mazingatio. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi. Ilikuwa visa ambavyo Allah akatuletea kutokana na hawa watu waliotangulia waliadhibiwa, sisi tupate ibra na mazingatio.
Ibratan liulil albab, lakini kwa watu wenye akili na kuzingatia kwamba ala, wale jamaa walifanya haya wakaadhibiwa, sisi tuweni makini. Tena wanalinganiana, jamaa tuweni makini, wale waliadhibiwa wale, adhabu kama ile kwa sisi haiko mbali. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin taratan yasfafna ajnihatahunna fil hawa, wakati mwingine utaona ndege wanakunjua mbawa zao angani. Wataratan tajma'u janahan wa tanshur janahan, muda mwingine wanakunja mbawa zao, muda mwingine wanakunjua mbawa zao. Ma yumsikuhunna fil jaw, hakuna ambaye anazuia ndege mbinguni wasianguke illa arrahman, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bima sakhara lahunna min alhawa, namna Allah aliwaandalia maandalizi huko mbinguni ya kuruka wasianguke, hakuna anayezuia isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Min rahmatihi wa lutfihi, kutokana na huruma yake na upole wake Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu bikulli shay'in basir, bima yuslihu kulla shay'in min makhluqati. Allah kila kitu anakiona, kile ambacho kina maslahi kwa waja wake. Aya inayofuata, amman hadha alladhi huwa jundun lakum. Jamani, jamaa, aza Qur'ani hizi isiyo tu ni kama asatirul awwalin tu tunazingatia kuzifanyia kazi. Kumbe Allah anatuambia hivi, tunatambua. Hili lilikuwa ndio lengo. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min duni arrahman inil kafiruna illa fi ghurur. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa bal lajju fi utuwin wa nufur. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Tutaweka nukta. Allah anasema amman hadha alladhi huwa jundun lakum, hivi ni nani ambaye ni jeshi kwenu nyinyi, yansurukum, ambaye atakunusuruni na kuwazuia na adhabu ya Allah, min duni rahman, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Nani ambaye atakiwa wanusuru na adhabu ya Allah itakapokuja? Kama hiyo imetajwa kwenye, ikija adhabu, hivi ni jeshi gani litakayowazuia? Kama tumeshaweka jeshi tayari, hata adhabu ya Allah ikija, wale jamaa watapambana. Nani? Inil kafiruna illa fi ghurur, hawana makafiri isipokuwa wapo kwenye kudanganyika. Yaani wamedanganyika, wapo katika kudanganyika, ghurur. Tena kudanganyika ambapo ni kwa muda mfupi sana, baadaye watajua kwamba kumbe tulikuwa tunadanganyika tu. Amman hadha alladhi yarzuqukum, au hivi nani ambaye atakiwa riziki nyie, in amsaka rizqa, ikiwa Allah atazuia riziki yake, kwamba leo riziki sikupi, atakupa riziki nani? Sababu kuna baadhi ya watu wamepata riziki, amepata kidogo leo, basi akili yangu bwana, nyie mnakaa tu nyie hamtumii akili, mimi nitumia akili yangu nimepata leo, si akili yako. Amman hadha alladhi yarzuqukum, hivi nani ambaye atakupeni riziki nyie, in amsaka rizqa, kama Allah ikiwa atazuia riziki yake kwamba leo siwapi riziki au leo sikupi riziki, nani atakupa riziki? Na riziki yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Law kanat al-arzaq, huyu ambaye anadai kwamba anadhani kwamba amepata riziki kwa akili yake nyingi sana, au kwa usomi wake, kwa elimu yake, au kwa ujanja wake, tunamwambia hivi, walau kanat al-arzaq tajri ala al-hija halakna idha min jahlihinna al-bahaim, lau kama riziki na inapita kwa wenye akili, basi wanyama wangeangamia, wasingepata riziki kabisa. Wanyama wana akili? La, lakini mbona wanapata riziki? Wanyama wamesoma university hivi? Hakuna, lakini mbona wanapata riziki? Riziki haiji kwa wenye akili, riziki yatoka kwa Allah, ampa yote. Bal lajju fi utuwin wa nufur, bali wao wanaendelea kwenye kukaidi na kukengeuka. Pamoja na hayo yote hayo, Allah anawapa visa, anawapa mawaidha, anawaonya, lakini bado watu waendelea. Ndio jinsi wanadamu jinsi walivyo. Pamoja na kwamba tunaonywa, Allah atukataza, waacheni hivi ama mtaadhibiwa, itaujeni adhabu, watu waendelea. Allah siyasema bal lajju fi utuwin Wa nufur, bali watu bado waendelea kwenye kukengeuka, bado watu waendelea na makosa yao, pamoja na maonyo yote ya Allah atuonya. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda, hivi yule ambaye anatembea akiwa ameangalia chini, mukibban, ameinamisha uso chini, ahda, hivi yule ndo aliongoka? Amma yamshi sawiyan ala sirati mustaqim, ama yule ambaye anatembea katika njia iliyonyooka, yupi ameongoka? Huyu anatazama chini, ameinamisha uso wake chini, ndo aliongoka, au yule ambaye anatembea katika njia iliyonyooka ndo aliongoka? Hapa kwenye aya hii sitaki ni tafsiri leo, au kuifanyia tafsiri darasa nzima, yagusa kidogo tu. Yaqulu ta'ala lilmushrikina alladhina abadu ghayra, Allah anasema kuambia washirikina ambao wamemwabudu mwingine sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yuko ndo aabudiwe peke yake. Allah ametupa ishara nyingi sana kwamba anastahili kuabudiwa. Amejitambulisha jamaa, amejitambulisha kote huko, lakini bado watu wanaabudu mwingine, bado watu wanataka kufanya ibada, au wengine wanafanya ibada ya msimu. Ramadhani hii hapo mtu afanye ibada, Ramadhani kisha ibada hakuna. Allah akajitambulisha kwamba yeye ni nani, yeye ni yuko vipi, anatakiwa aabudiwe, anastahili kuabudiwa, na haabudiwi kwa msimu, haabudiwi kwa wakati, bali maisha yote ya mtu anatakiwa afanye ibada. Bado watu hawaelewi tu. Amejitambulisha sana Allah katika aya nyingi sana kwamba yeye ni nani, kama aya zilivyoonyesha, lakini watu bado yabtaghuna indahum nasran wa rizqa, wanajitafutia wao wenyewe wale wa kuwanusuru na wale wa kuwapa riziki. Yaani Allah yeye ndio alikuwa anastahili hayo yote, kwamba yeye Allah atafutiwe kwamba yeye awanusuru watu. Kunusuru ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anatakiwa aabudiwe. Lakini watu pamoja na hayo yote wanawako wengine wanawatafuta huko, wana waganga wao, wana mizimu yao, wana majini yao, ndio ya wanusuru ya wape riziki. Na alikuwa afanywe Allah subhanahu wa ta'ala, sababu amejitambulisha mimi nitakiwa ndio nifanywe haya, lakini watu bado wafanywe wengine. Munkiran alaihim fi ma i'taqaduhu, Allah anawapinga vikali sana kile ambacho watu wameitikadi katika hiki. Wa mukhbiran lahum, na Allah anawapa habari watu hawa annahu la yahsul lahum ma amiluhu, ile ambayo wanayataraji hayatofikia malengo, hayatotokea kile ambacho watu wamekitaraji katika yale ambayo wanayafanya wao kwa kutafuta nusra kwa siku Allah, kumwabudu siku Allah, kumtaraji siku Allah, haya hayatopatikana. Sababu unayotaka nusura kwa siku Allah hatakunusuru. Unatafuta riziki kwa siku Allah hatakupa riziki. Unamtaraji siku Allah hatakusaidia. Yote hayo kumfanya Allah, kwa sababu yeye ndo anaweza kukunusuru wewe, anaweza kukuruzuku wewe, anaweza kuwa ndo matarajio yako Allah pekee yake subhanahu wa ta'ala. Kwa nini unaenda kwa mwingine? Faqala, Allah akasema, amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min duni rahman, ay laysa lakum min dunihi, nyie hamna kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, min waliyin, wali, hamna msimamizi yoyote wa kuwasimamieni nyie, wala waqin, wala hakuna wa kuwakinga nyie, wala nasir, wala hakuna kuwanusuru nyie, ghairahu, kinyume na Allah subhanahu, hakuna mwingine, hakuna yoyote ambaye anaweza kuwanusuru, kuwakinga, kuwa kwamba ni msaidizi kwenu nyinyi, kuwa ni mtawala, ni msimamizi wenu, hakuna mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inil kafiruna illa fi ghurur, makafiri wapo kwenye kudanganyika tu. Thumma qala, kisha akasema, amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa, ay man hadha alladhi, hivi ni yupi huyu ambaye idha qata Allahu rizqahu, ikiwa Allah ataikata riziki yake, ikiwa Allah ataizuia riziki yake, ankum, kwenu nyinyi, yarzuqukum ba'dahu, hivi ni nani ambaye atawaruzuku baada ya Allah kufanya hivyo? Ile riziki Allah ameikata, kuna ambaye atakaye ruzuku nyinyi? Hakuna mwingine zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ahada yu'ti wa yamna'u, hakuna kuzuia, wa yakhluqu wa yarzuqu, na anaumba na kuruzuku, wa yansuru, na kunusuru na kuwakinga, hakuna mwingine illa Allahu azza wa jalla, isipokuwa ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, wahdahu la sharika lahu, Peke yake, hana mshirika tena, la sharika lahu wa hum ya'lamuna dhalika, na watu hilo wanalijua hilo, kwamba hakuna anayeruzuku, hakuna anayekinga, hakuna msimamizi isipokuwa Allah subhanahu. Watu hilo wanalijua, lakini Sheikh anasema pamoja na hayo yote, wama hadha yaabuduna ghairahu, wanaabudu mwingine si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kujua kote Allah amejitambulisha na tumeshamtambua. Sasa kwa nini tusimwelekee kwenye haya yote na kumwabudu yeye? Bali yake bado watu wanaendelea na kuabudu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal lajju istamarru fi tughyanihim, bali watu bado wanaendelea kwenye kupinga kwao, wa ifkihim wa dhalalihim, na upotevu wao wanaendelea nao. Pamoja na kujua haya yote na kukiri haya yote, bado watu wanaendelea kwenye kukengeuka na kwenye upotevu huo. Thumma qala fi muanadatin wa istikbara, kwenye kupinga na kufanya kiburi, wa mfuran an adbarihim anil haqq, na kukengeuka kuiacha haq. Ay la yasma'una, hawasikii, wala yattabi'una, wala hawamfati. Hawa wameyajua na kuyaelewa, lakini bado hawafati haya. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala sirati mustaqim. Aya hii kuna mambo hapa. Leo tuishie hapa insha Allah. Tutakuja kuanza kwenye aya hii, tutaanza kutafsiri aya hii katika darasa ijayo insha Allah taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasahbihi walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali.